Kirui, KTN News.
Wanafunzi 26, walimu watatu, mfanyikazi mmoja wa shule ya msingi ya Rockside Academy hapa Nairobi wanauguza majeraha katika hospitali za Molo na Nakuru. Hii ni baada ya basi lao kuhusika kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Sachang'wan kwenye barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea mjini Eldoret mapema hii leo mchana. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Molo, Timon Odingo, ajali hiyo ilifanyika baada ya kreni iliyokuwa kwenye kasi kugonga basi na magari mengine. Uchunguzi wa kubaini chanzo hasa cha ajali hiyo unaendelea.
Na nasema sidhani kama aliumia hata.
Tukapata traffic pale kaburini. Hii breakdown ikasimamishwa na traffic, ikakataa kusimama. Mimi nilikuwa kwa Nissan, hii breakdown ilikuwa inatufuata. Hatukuwa tumejua hii breakdown imekata brake. Vile tulijua tu ni vile iligonga basi ya shule ya Roadside Academy Nairobi. Vile tuliona imegonga gari imerusha kwa mashamba huko ndani, watoto walikuwa ndani. Kapiga gari mbili ya personal hapa tu. Hiyo driver sasa akaanguka, akaangusha hiyo gari kwa mtaro. Magari zote zenye zimegongwa zilikuwa zinaenda Nakuru, zilikuwa zinateremka njia ya Kifunja kielekea Salgaa. Yote breakdown ndio ilikuwa nyuma ya hii magari yote. Hata gari yetu ilikuwa Nissan na kidogo tu haikufikia.
Tu kama serikali wenyewe watu waangalie upande wa vijana ama nini ama wanafunzi kama hawa, ajali kama hizi wanakuja late, wanachelewa.
Na baada ya kipindi